Miongoni mwa maeneo yanayotoa taswira kwa wageni nchini ni yale yanayotembelewa kwa wingi na wageni kutoka mataifa mbalimbali, likiwemo la Mwenge Vinyago jijini Dar es Salaam, ambako hali ni hivi.
Makonde wao wanasema CHAWASAWATA hii hapa kwanza iondoke, wana barua zao nyingi tu hapa. Baada ya kusema pewa hati yao na wameandika kwa barua, nyinyi Makonde, nyinyi CHAWASAWATA chukueni ondokeni. Wakaamba kuna taasisi ya kukopeshana hapa vikoba kusaidiana, na yenyewe mwambie ondokeni hapa. Sasa ina maana eneo hili la hawa watu wenye hivi vichumba vichumba ndio eneo la kwao peke yao.
Ni mgogoro wa miaka mingi unaofukuta kwenye eneo hili la kitalii kwa sanaa za mikono, ambako Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe anakutana na pande zinazokinzana na kupata maelezo.
Sisi mwaka 87 tulianzisha chama cha CHAWASAWATA. Mimi ni mmojawapo mwanzilishi wa CHAWASAWATA mwaka 87, na chama kile kilisajiliwa mwaka 88. Mazumuni ya chama hiki tulipokianzisha, tulikianzisha kwa kuwabagua wenzetu, tuliwaita Wamanga, yani hii neno ni la Kimakonde, yani Waswahili.
Wenzetu walikuwa wanadai kwamba CHAWASAWATA ni chama cha kitaifa, hakiwezi kumiliki hapa. Sasa katika majadiliano tukafikia mahali basi CHAWASAWATA kitabakia kumiliki uwanja, lakini shughuli za uendeshaji wa kila siku kiundwe chombo kingine.
Baada ya kusikiliza pande zote, Waziri Mwakyembe akatoa tamko.
Hatuwezi kufikia hapo bila kuwa na umiliki wa pamoja, wote tukatambuana kama watoto wa baba moja mama moja, na wote tuna faida aina moja, na humo ndani mimi kwa kweli ugomvi huu nasikitika kwamba umeendelea mpaka leo, haukutakiwa kuwepo hapa. Kuna mdudu mmoja hapa anatusumbua sumbua huyu.
Mdudu anayechochea mgogoro huu tutampata, ni kauli ya Waziri Mwakyembe iliyowakuna wafanyabiashara na wachonga vinyago hao.